Sisi Young Africans tupo kwenye level fulani ya weledi kwenye mpira 100%. Unapokea ripoti ya kocha, alafu viongozi wanakuja kufanya tathmini. Kwa wale ambao kocha atawahitaji kwa ajili ya msimu ujao watasalia hapa. Hatuwezi kuwa na vision ya kutaka ku dominate au ku conquer football ya Africa alafu kila season tukawa tunakubali ku release best players wetu. Tunafahamu football ni biashara, lakini pia klabu ya mpira ya miguu ina malengo yake. Kwa lazima vitu viende sawa, biashara na malengo ya klabu. Malengo yetu kwa next season tumeshaweka wazi ni kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, hasa hasa Champions League. Achana na mashindano ya Ndondo Cup, nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio malengo ambayo Young Africans tumejiwekea pale. Kwa hiyo kuyafikia haya malengo lazima tuhakikishe tunasalia na best players wetu, alafu tunaongeza nguvu kama ulivyotangulia kusema majina makubwa, na ni majina makubwa kweli ambayo yataingia. Unajua season hii iliyomalizika, usajili ambao tuliufanya hapakuwa na big names, tulikuwa tuna quality players wengi. Mfano kina Maxim pia mpaka wanafika hapa ni asilimia chache tu ya Watanzania walikuwa wanamfahamu. Of course Yao alionekana akiwa na Asek Pacome, lakini sio sana, hawakuwa ni zile big name ambazo zikija zinashtua, lakini uwezo wao ndio uliweza kuwashtua Watanzania. Kwa msimu huu pia kwenye signing zetu sisi hatuendeshwi na mihemko ya mitandao, sisi hatuendeshwi na propaganda za hovyo hovyo tu. Sisi tunafanya usajili wetu, lakini kitu ambacho uhakika msimu huu nimechungulia chungulia kidogo, nimeona kuna quality players wengi wataongezeka, lakini pia big names zitakuwepo.